Bwana SEMAJI, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Upo vizuri kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Hebu tuanzie hapa. Msimu huu kwa mara ya kwanza tunapata ushindi kwenye group stage, lakini kwa mara ya kwanza tunashinda kwenye mashindano haya tukicheza nyumbani.
Ya, kwenye maisha huwa wanasema omba mwisho mwema, na hiko ndicho ambacho Simba tumekipata. Tulianza vibaya michuano ya kimataifa msimu huu, hatukuwa na mwenendo mzuri hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumecheza takriban michezo mitano dhidi ya Gaborone, dhidi ya Nsingizini, Esperance, Stade Malien pamoja na Petro. Matokeo yote yamekuwa aidha kupoteza ama kutoka sare. Yalikuwa ni matokeo mabaya sana kuwahi kutokea katika historia ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini baada ya marekebisho ya timu yetu tumeona improvement kubwa ambayo imetokea na hatimaye tunapata ushindi kwa mara ya kwanza. Japo ushindi huu hautupeleki popote ama hautuongezei chochote tangible, lakini spiritually inatuongezea, yani kimoyoni inatuongezea kitu, kwa maana ya kwamba tumemaliza kwa kupata ushindi, tumeisimamisha heshima ya Simba Sports Club, lakini tumerejesha imani ya mashabiki kwamba kwa Mkapa hato. Na leo ilikuwa ni maalum kuwaonesha mashabiki na kurejesha imani ya mashabiki wetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Tumechukua alama tatu, tumeshinda nyumbani, tumeshinda mechi ya mwisho. We are very happy.
So, tueleze mechi ilikuwaje kwa wewe ambavyo uliona.
Ya, mechi ilikuwa nzuri haswa first half. First half tungeweza kupata mabao matatu bila na mechi ingekuwa imeishia hapo, tungeondoka na ushindi mnono wa namna hiyo. Nafasi ambayo aliipoteza Selemani Mwalimu Gomez, nafasi ambayo aliipoteza Clatous Chota Chama, zote zile zingeweza kuwa magoli na kujumlisha moja la Anicet Oura, tulikuwa na tatu zetu, yaani safi kabisa. Lakini ndio mpira wa miguu, ni mchezo wa makosa. Pressure inakuwa ni kubwa, wakati mwingine unachokiona wewe jukwani sicho anachokiona mchezaji. Wewe unaweza kuona goli liko wazi, mchezaji akaona watu wamejaa. Wewe unaweza kuona goli liko karibu, mchezaji akaona goli liko mkuranga. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinatokea, lakini all in all wachezaji wetu wamefanya vizuri sana kipindi cha kwanza na tukapata bao moja. Kipindi cha pili hakikuwa chetu sana, lakini ambacho nimekifurahia ni namna ya resistance ya wachezaji wetu kwenye kuzuia mashambulizi na kuzuia bao kurudi. Unakumbuka mechi ya Esperance tulikuwa tunaongoza bao 2-0, lakini kipindi cha pili tukakosa huo uzuiaji, tukakosa resistance na hatimaye wakarejesha magoli yote mawili. Hii leo imekuwa ni tofauti, watu wameweza kusimama kwa dakika zote 90 na goma likaisha 1-0. Sisi tunao furaha kubwa sana kwa matokeo haya.
Wachezaji waliopata nafasi wamecheza vizuri wote. Hebu tumuelezee kwanza winga wetu mpya Bwana Oura, unaweza ukamwelezeaje ambaye amefunga bao la ushindi katika mchezo huu wa leo?
Nadhani unajua dirisha dogo la usajili hili ni ngumu kusema nani ni usajili bora, kwa sababu wachezaji wote wa dirisha dogo ni wachezaji bora kweli kweli. Kuna wakati unaweza kusema Anicet Oura ni mchezaji bora, alafu ukimuona Libasse Gueye unasema ni Libasse Gueye. Ukisema Libasse Gueye ni mchezaji bora, unakuja kumkuta Mamadou Tanja mlinda mlango, so, hii ndio bora yenyewe. Kuna wakati unataka kusema Tanja ni mzuri, unakuja kumwona Loemba anaingia Jospin, anakuja kufanya bala lake katikati ya kiwanja. Wakati unataka kusema Jospin ni bora, usajili bora, unamkuta Kibabage, unachanganyikiwa upya hapo. Wakati unasema Kibabage ni mzuri kwenye kuzuia na kushambulisha na kushambulia, hivyo ndio usajili wetu bora, unamkuta Chama tena. Unachanganyikiwa binadamu wa kawaida. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo unachanganyikiwa, mtu anatamani tu umeze dawa ulale, siku ishi namna hiyo. Ni aina ya kwa Chama hujamalizwa nakuta Mwili Jumba pale, Ismail Traore, ulinzi wake wa hali ya juu. Kwa hiyo unajikuta unachanganyikiwa mtu hivi hivi, unashindwa kujua kipi ni kipi, lakini neno unaloweza kusema kwamba dirisha dogo la usajili tumesajili a very quality player, tumesajili wachezaji bora, Tumesajili wachezaji Oura. Kuna wengine ni ngumu kwa mfano tukisema twende kitakwimu takwimu. Kwa mfano Mamadou Tanja mlinda mlango amecheza mechi 4 za Champions League na kila mechi aliyocheza ameingia kwenye orodha ya makipa bora wa wiki. CAF kila mechi ikiisha lazima watoe kipa aliyefanya vizuri kazini siku hiyo. Kwenye orodha ya mechi ya kwanza aliyocheza alikuwemo dhidi ya nani? Dhidi ya Esperance, yes. Mechi ya pili dhidi ya Esperance tena alikuwemo. Mechi ya tatu ya Petro alikuwemo. Mechi hii ya nne na uhakika vile vile atakuwemo kwa sababu amefanya kufuru mbili pale akatuweka salama. Sasa kwenye upande wa takwimu mechi zote nne amefanya vizuri kweli kweli, hasa hizi za kimataifa. Lakini ukija kumwangalia Anicet Oura, goli la pili anafunga Mechi 4 goli 2 Champions League kaka. Kuna watu wengine wana miaka hata mitatu hawapati mabao kwenye Champions League, lakini Anicet Oura mechi 4 goli 2, na huyo sio mshambuliaji asilia, ni mtu ambaye anatokea pembeni. Kwa hiyo nao unaweza kaona ni usajili bora ukakuchanganya. Ukija kwa Nickson Kibabage vile vile ameimarisha ule upande wake. Kwa hiyo unaweza ukachanganyikiwa Tobi. Ndio ile buffet na hawa ndio wale madaktari bingwa. Sasa ukishakuwa na usajili wa namna hiyo, unamshukuru tu Mungu, unasema alhamdulillah, asante viongozi wetu kwa kutuletea mashine za namna hii.
Sawa, semaji, tufunge kwenye Champions League, mechi zilivyokuwa, mashabiki wetu ambao wametusupport hii leo, tuelekee sasa kwenye ambacho kinafuata hapo mbele.
Kwanza kwa mashabiki wetu, sincerely kabisa nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa Simba Sports Club kuwashukuru mashabiki wetu wa Simba kwa support kubwa ambayo wameionyesha timu yao. Tumeanza wote safari hii, lakini safari yetu msimu huu imekuwa ya mabonde na milima, imekuwa na ukakasi mwingi, imekuwa na panda shuka nyingi, lakini wenye mioyo na dhati na Simba yao waliendelea kusimama imara na timu yao mpaka hii leo tumecheza mchezo wetu wa mwisho. Mimi ni kwanza niwape pole mashabiki wa Simba kwa aina hii ya matokeo ambayo tumeyapata na kushindwa kwenda hatua ya robo finali. Inauma, sio aina ya matokeo ambayo tumezoea. Hivi sasa tumeshazoea. Tungekuwa tunasubiri ratiba nani yumo twende tukacheze naye hatua ya robo finali, lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya zaidi tumeshindwa kwenda hatua ya robo finali. Tunafahamu mashabiki wetu wanaumia sana, wanajisikia unyonge kweli kweli kwa sababu tumewanyima kitu ambacho tumewazoesha, lakini that's football. Hatuna maneno mengi ambayo tunaweza tukasema zaidi ya kusema kwamba that's football. Huo ndio mpira, unapata unakosa. Tuwapongeze na wasimame imara. Wao ndio wenye timu, wao ndio wanaoongoza hii timu. Wakishek wao, wakitingishika wao, wanaharibu mfumo mzima wa timu. Wasimame imara mashabiki wetu, wajivishe joho la ujasiri, wakubali tu kwamba msimu huu haukuwa mwema kwetu na tujipange kwa msimu ujao. Hiki ni kipindi cha kuwa makini, asitokee mtu akawarubuni kwa uchambuzi mwingi. Simba amefeli, Simba ameanguka, Simba amefanya, Simba amekwenda, Simba amerudi. Kwanza lazima ieleweke wazi, Simba hatujaanguka kwenye michuano ya kimataifa. Kuanguka ni ile pwa chini, shughuli yako. Simba tumeteleza. Na ukiteleza manake unajipanga sawa sawa, unajifuta, maisha yanaendelea. Kwa hiyo asitokee mtu sasa akataka kunufaika na matatizo yetu na kuleta ajenda nyingi, unajua Simba alafu vile, unajua Simba alafu vile. Tuwakatae watu wa namna hiyo, tusimame imara na Simba yetu. Bahati mbaya imetokea. Tumefanya hivyo kwa miaka 7. Walikuwa wapi hawa watu wanaojifanya wanatujua sana na kutupenda? Miaka 7 tumeingia hatua ya robo finali. Mwaka huu tumeanguka. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tujipange kwa ajili ya msimu unaokuja. Mimi niseme asanteni sana kwa mashabiki wote ambao wameshiriki kikamilifu kwenye kuipambania Simba yao. Hili limemalizika. Hatuna mjadala tena na Champions League. Sisi wanasemaga dead and gone, yani imekufa na imepotea hiyo.
Tunajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja, na kitu kizuri ni kwamba timu ya msimu ujao ya Champions League tayari tunayo. Tutakwenda kuongeza padogo tu, lakini tayari timu tunayo. Tunahamia katika ligi kuu ya NBC.
Kabla tujaje kwenye ligi kuu ya NBC, semaji, tunaruhusiwa kuangalia mechi za timu nyingine na kufuatilia? Afu tuje kwenye NBC hapo kwanza. Au ndo tumefunga tuachane nao.
Tumalize. Si Esperance kashamaliza na Petro. Tuachane nayo.
Tusiangalie timu mechi nyingine zozote.
Tupumzike zetu tu.
Tuache.
Msimu umekuwa mzito huu.
Kwa Champions League tuachane nayo mechi yoyote ile.
Yaani tusijishughulishe na chochote msimu huu.
Kwa Champions League.
Sisi tena ndo ahlan wa sahla. Kwenye barua kuna kitu kinaitwa wabillahi taufiki. Sisi ndo wabillahi taufiki sasa, tushamaliza.
Twende sasa kwenye NBC.
Tunaelekeza nguvu kubwa kwenye ligi kuu ya NBC. Na hapa niwaambie wana Simba, kila mtu kama ana hasira, kila mtu kama ana dukuduku, kila mtu kama ana uchungu, kila mtu kama ana chochote kile, basi akielekeze katika ligi kuu ya NBC. Tumebakisha michezo 23, tunatakiwa kushinda michezo yote 23 bila kuchagua, bila kuangalia nani yuko mbele yetu. Lakini hiyo haiwezi kuwa mpaka pale tutakapokuwa wamoja, tutakaposimama imara na kuipambania Simba yetu. Ligi kuu ya NBC inawezekana sana mnyama tukafanya vizuri, tukachukua ubingwa.
Sawa, timu inapumzika au moja kwa moja tunajiandaa na mchezo unaofuata wa kombe la CRDB?
Tuna mechi ya kombe la shirikisho la CRDB tarehe 17,
Wameweka tarehe 17 mpaka 19.
End of the day hapo. Kwa hiyo tunasubiri confirmation ya mwisho, na baada hapo vijana watarejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena kwenda kucheza na Greenland yule. Huyo huyo. Twende tukampelekee pumzi ya moto. Sasa Greenland anacheza na Loemba.
Wakati mbaya wa Greenland kaka.
Wakati mbaya sana.
Wakati mbaya kaka.
Nakutana na Loemba Greenland, sijui unakutana na Anicet Oura.
Hapo ndo tunataka sisi. Na Libasse.
Kutana na Gueye.
Chama.
Na wahurumia. Sasa tafanyaje bwana?
Lazima tuboge nao.
Lazima. Kwenye boli hakuna huruma.
Unasemaje? Tumemaliza kila kitu au kuna kitu tunataka kugusia?
Nadhani tumemaliza.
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 Basi inshallah semaje.
Asante sana.